Ni yeye bado alipanga njama mzee adanganye kijana amtongoze mamake wa kuzaliwa, na bado alikuwa anataka huyo Felix ampe mimba, ampe mimba mamake wa kuzaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Ulete daktari, ulete mganga, ulete nani ama nani.
Amekuchanganya hivyo.
Mm.
Hata jeshi, hata jeshi.
Atafanya nini?
Lazima leo tupate suluhisho
Atafanya nini?
Hakuna kitu,
ya mali yangu mahali iko na nirejeshewe.
hakuna kitu,
Ataiendea mali.
Hello, hello guys. Welcome to JM Show. Mama Felix aliniambia nimtafutie daktari and at least I have made that effort kutafuta daktari na tuko na yeye hapa. So Baba Felix, ukoaje?
Niko salama.
Uko salama?
Mm.
Ya, ukoaje mam?
Niko poa.
Uko poa? Ya, daktari, ukoaje?
niko salama.
Uko salama kabisa? Mama Felix, uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Yeah, so manze, Mama Felix alikuwa na shida, so like nimetafuta daktari na atamuelezea shida yake. Akishamwelezea ndio daktari aone ni usaidizi gani anaweza mpea kwa hiyo kitu yenye anaenda kumwambia. So Mama Felix.
Sawa, mi naitwa Mama Felix.
Mhm.
Ni mi nimekuambia nitafutie daktari.
Mm.
Juu nilikuwa nafanya kazi US.
Mm.
Nikakuja nikafika airport, nikapata my hubby, kukakaa nikapata na my ex husband.
Mm. Mm.
Kukakaa bado akaniambia Felix is my son.
Mhm.
Sasa kuna vitu nilikuwa nimetransfer my hubby, kama nilikuwa na nyumba mbili nilikuwa nimempea, na kuna ile pesa ya kupanga harusi yenye nilikuwa nimemtumia ili tuanze mambo yetu ya harusi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa kukakaa nikasikia Baba Felix na bibi wenye walioa ni yeye walikuwa wamepanga venye watanikoni hiyo pesa.
Mm. Mm.
Sasa ndio sababu nika request daktari akuje ili anisaidie nirejeshewe mali yangu.
Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
Tulikukon. Unasema tulikukon?
Ati ametuitia daktari.
Sisi wagonjwa, sisi sio wagonjwa na sisi sio
Mimi niko nazo.
Daktari.
conmen.
Daktari.
Daktari, wacha daktari aamue.
Daktari na deal na conmen.
Mimi I want my money back, my property.
Mm.
Yeah.
Hatujagonjeka.
Yo, wacha tusikie kutoka kwa daktari.
Sawa.
So daktari, tuko hapa sasa.
Yeah. Kwanza kabisa
Mm.
nashukuru mmeniita hapa na nimeitika kwa mwito wenu, nimekuja.
Mm.
Na hapa nikiwa hakuna jambo ambalo litaharibika, kwa sababu hii kazi nina uzoefu nayo sana, na kwa kila mtu ambaye nimemfanyia kazi huwa naenda akiwa na furaha.
Mm.
Sasa huyu mama kulingana na maelezo yake, mi hata nishapiga darubini, unaona huyu mama mwenye ako hapa hivi kando yako ni alikuwa na nia na mpangilio zote za huyu mama kupoteza kila kitu, na ni yeye bado alipanga njama mzee adanganye kijana amtongoze mamake wa kuzaliwa, na bado alikuwa anataka huyo Felix ampe mimba, ampe mimba mamake wa kuzaliwa,
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hebu muulize hii maneno alitoa wapi?
wazae na yeye.
Mm.
Hiyo yote mmechokora kutoka wapi?
Hebu muulize alitoa wapi maneno?
Kwanza mzee, usifanye nikafanya kitu ambacho hakistahili kukufanyia.
Mhm.
Sasa
Wacha tusikize daktari kwanza. Mm.
unaona huyu mama bado ni yeye alidanganya mzee,
Mm. Mm. Mm.
Daktari, ulikuwa hapo nikimdanganya.
wakapigia huyu mama simu wakamdanganya. Hiyo mambo mimi najua. Akapigia mama simu akiwa kule kazini kule USA, akamwambia kwamba kijana yake amekufa ili wamtumie pesa, na alafu bado ni alipanga njama ili kwa ile harakati ya wanapanga harusi na kijana, si ni alipanga njama kijana atumiwe pesa, na kijana naye alikuwa anapea babake.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Oh.
Babake ni yeye alikuwa amedanganywa watahandle hiyo mipangilio ya harusi.
Mm. Mm.
So hiyo pesa yote yenye Felix alikuwa anatumiwa ni mzae alikuwa anatumiwa.
Mzae alikuwa anapokea pesa.
Sasa Mama Felix, huyu mganga ulitoa wapi?
Kidogo mzee, huyu si mganga, ni daktari, usijaribu kumkosea heshima.
Daktari wa saa ngapi?
Daktari wa wapi? Daktari wako hospitali. Wanatibu wagonjwa. Kwani sisi ni wagonjwa?
Ni daktari.
Sisi sio wagonjwa.
Sisi si wagonjwa.
Sisi sio wagonjwa.
Ona huyu hata ni bwana yake.
Hiyo hata ndio amegonjeka uso.
Ungetuambia huyu hata ni bwana yake umetuletea.
Angalia yeye uso.
Mi nataka nirejeshewe mali yangu yenye mmenikon. Ndio sababu nimemuita asuluhishe hii mambo.
Na sisi sio con.
Unaona
We are not con people.
Acha tusikize kutoka kwake please.
Kwa mganga.
Ni daktari, si mganga.
Oh.
huyo mzee. Huyo mzee pia ukimwona hivyo unaweza dhani ako sawa. Huyo mama amembebea akili kweli kweli.
Ehe.
Huyo mama mwenye ako na yeye hapo kando yake.
Mimi.
Jesus.
Ni yeye anambebea akili. Sasa ndo
Oh, ndio sababu mali yangu yote wamechukua.
maana mzee akiambiwa fanya hivi huwa anafanya.
Ona huyu mwenye mnaita
Okay.
Na alafu ye hata ukimuuliza pesa ziko wapi atakwambia hana.
Ala.
Pesa zote ziko kwa huyu mama.
Okay.
Na kila kitu ilikuwa
Baba Felix. Yaani umebebewa akili?
Hapana. Nibebewe na nani? Na huyu mganga na ziko hapa, ziko hapa.
Umebebewa akili?
Nibebewe niachwe na nini?
Huyu bibi yako amekuchanganya hivyo?
mi mali niko nayo. Mi mali niko nayo.
Huyu bibi yako amekuchanganya hivyo?
Ulete daktari, ulete mganga, ulete nani ama nani.
Hata jeshi, hata jeshi.
Atafanya nini?
Lazima leo tupate suluhisho ya mali yangu mahali iko na nirejeshewe.
Atafanya nini? Ataiendea maliko.
hakuna kitu chochote ambacho ako nacho. Pesa zote alikuwa anatumia, kwanza zile za harusi alitumia huyu mama, ziko kwa akaunti ya huyu mama.
Ni
Oh.
Alafu documents zozote zile za nyumba nini nini ziko kwa majina ya huyu mama. Huyo mama ashajibadilishia.
Mama Felix,
Wa.
baada ya kujiaimbisha hii yote, endeni na huyu mganga akupatie hizo vitu.
Niulize, mbona ufanye hivyo?
Ni daktari please.
Oh, endeni na daktari
Ama amuoe, ama amuoe.
Mbona?
akupatie hizo vitu, anasema anajua vile ziko, akupe suluhu.
Nauliza. Hata afadhali ningesikia uliitisha Felix nini hizo documents ukatransfer kwako. Yaani unabebewa akili mpaka na bibi yako.
Hapa hivi hatujakuja sarakasi.
Huyu ni bibi yangu.
Kidogo. Acha tusikize kutoka kwa daktari.
Hapa hivi hatujakuja sarakasi. Na hapa hivi ukiona tunaondoka, mwenye haki atakuwa amepata haki yake.
Sure.
Wale wa kumdhulumu watakuwa wamepata punishment yao.
Okay.
Hivyo kama iwapo unajua kila kitu lazima kukuwe na sheria, na lazima tutachukua kila hatua, kila kitu kikurudie. Na iwapo, kwa hivyo iwapo utakubali, iwapo atakataa ni sawa, wenyewe watajionea.
Unaniona hivi?
Si tunaweza fanya kitu au tuwapunish ili warudishe mali yangu yenye nimetafuta na jasho.
Wacha okay.
Punish.
Naweza taka punish.
Hakuna kitu napeana hata
Mganga amesema hivi.
Ni daktari.
ukipunish.
Daktari amesema hivi, sheria itafuatwa. Hakuna pale amesema madawa itafuatwa, sheria itafuatwa. Kwa hivyo
Si ninasema punishment.
Na mimi siko tayari kupeana chochote.
na wewe umebebewa akili na huyu.
Mimi nataka punishment.
Ni pesa yake tu ana waste. Ni pesa yake ana waste.
Umebebewa akili na huyu.
Endelea kumlipa, mlipe daktari
Na unamlipa.
Mimi namsikiza.
akupee.
Mlipe, hata sisi tutakuongeza pesa kidogo kwa sababu ya akule kitu.
Uweze kumlipa, uweze kumlipa.
Ni sawa. Acha tusikize kutoka kwa daktari.
Hapa hivi mwenye haki ndo mwenye atafanikiwa kutoka na kila kitu chake. So iwapo unamiliki kitu ambacho si chako, hakikisha umerejesha ama umekubali kurudisha sahi kama sijabadilisha mawazo. Juu ukiniona hapa, mi nitahakikisha kila ule mwenye amedhulumiwa na ambaye ni huyu mama amepata kila kitu chake, kila mara karatasi yake na pesa zake.
Daktari, utasimama kotini hata wewe?
Haina haja ya kwenda kotini, mimi nitamaliza kila kitu hapa hivi.
Kama sheria. Wewe ndiye mwisho. Tukutane kwa mbao kotini. Tukutane kwa mbao.
Unaona hata ukienda kotini bado nyinyi unajua hii Kenya sasa hakuna kitu yenye unaweza sema bado mnaweza enda huko mkaongana na hiyo itakuwa ni vizuri. So mimi husimamia haki. So kwa kila kitu ambacho mko nacho chenye si chenyu muhakikishe mmerejesha.
Oh.
So
Kwa hivyo we umeleta daktari Roya.
Mm.
Ule ni daktari anatibu
Na ni wakili.
Mhm.
na haki yote
Mhm.
Ni wakili.
apate.
Ah.
Fanya kazi.
Na kutetea wanyonge.
sijasema nimekuja kutibu mtu yeyote hapa hivi.
Mm.
Sijasema nimekuja kutibu mtu yeyote hapa hivi.
Mm.
Tumekuja kusimamia mwenye amedhulumiwa apate kila kitu chake, na mpaka Unaona ni kama pia yuko sawa kwa sasa.
Mm.
Anaweza jifanya ako sawa na hayuko sawa. Kwa sababu kile kitu ambacho mlimfanyia ni kitu mbaya sana.
Sure.
Mkafanya akalala mtoto wake wa kuzaliwa. Na alafu mko tu sawa, mnacheka.
Na wanacheka tu, wanaona tu kama ni kitu kidogo.
Daktari, huyu unasema ndio amedhulumiwa, enda umtibu.
Wanaona kama ni kitu kidogo.
Sisi
Mimi
Sisi tuko sawa.
uhusiki na sisi, enda umtibu, ndio mgonjwa huyu
nataka nyinyi
Sisi tuko sawa.
amedhulumiwa. Sisi tuko sawa.
mmechukua vitu za mtoto wangu, vitu za mtoto wangu zitoke kwa mikono yenu, zirudi kwa mikono yangu. Juu mimi nimetafuta.
We mama, si kwanza ungesema hata akutibie huyo mtoto wako mgonjwa unatuletea na sisi tuko sawa.
Mimi nimetafuta. Mtoto akona madaktari na ako hosi. Sasa nataka suluhisho.
Lakini hata huyu umesema ni daktari.
Ni daktari, nataka suluhisho ya mambo ya documents zangu.
Hata yeye mpeleke hiyo hosi bado atawatibu nyinyi wawili.
Kuna kitu nafaa.
Huyu wamedhulumiwa, wako na shida sana. Sisi tuko sawa.
Nani sasa amemdhulumu?
Si yeye anajua ni nani amemdhulumu na ameleta daktari amtibu.
Ni nyinyi. Nyinyi. Wewe Baba Felix na mke wako.
Enda utibiwe.
So usituletee daktari.
Tumekubali sasa wewe ni mgonjwa. Wacha.
Wacha tusikize daktari.
Unajua kwa sasa ni wakati wao wa kushine. Lakini kuna wakati watakuja kupiga magoti wakisema tusamee haki. Unaona sasa hivi venye wanaongea kwa
Daktari, tukupige magoti ama tupige?
haina haja, haina haja. Ninyi kitu mtafanya, nitawaruhusu hata mkinong'onezana pale. Sijui mnanong'onezana mtaleta saa ngapi hizo mali ama hizo pesa. Lakini unaona kile kitu ambacho mnafaa kufanya kwa sasa ni kuwa mnafikiria mnaleta saa ngapi zile pesa, mnatuma pesa saa ngapi na zile makaratasi za nyumba za huyu mama na shamba.
Kuna pesa tunatuma.
So sijui mmeamuaje.
So daktari anasema mtaamua masaa ya kuleta hizo vitu ama
Kuamua nini? Kuamua nini? Kuamua nini?
Iwapo mnaweza kubali niwape muda, pia mnaweza wapa muda mkanong'onezana pale muone mtaleta hizo vitu saa ngapi, ama hamna hiyo muda.
Hakuna makaratasi tunaleta.
Daktari, unajua kitu inaitwa moshene?
Ndio.
Moshene ndio umepewa na huyu.
Si mushene, si mushene.
Moshene. Moshene. Wacha daktari afanye vile anataka sasa, ama
Mi najua documents zenyu ni venye mko nazo.
Wacha afanye vile
daktari
Wacha afanye kazi yake,
anataka.
afanye vile
Fanya,
wacha afanye kazi.
anataka.
fanya.
Wacha daktari afanye kazi yake.
Hatuogopi.
Wacha niwaambie.
Tunapembelezana nini?
Hatuogopi na hakuna kitu mimi napeana. Hiyo mali ni yangu.
Ni yako.
Ni yangu. Vile nimeikalia hivyo ni yangu.
So hakuna kitu yenye daktari atafanya.
Moshene haisaidii.
Nini sasa?
Atafanya nini?
Nini sasa?
Kutoka kwa moshene.
Nini?
Kwa vile hii kazi nimefanya kwa muda mrefu, au wanajaribu kuniambia ni mushene, lakini sasa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikiona na nishakiona. Unajua kila kitu ambacho wewe unakiona kwa macho zako sio kile kitu ambacho mimi mwenyewe naona. So wanajaribu kujifanya wazuri hapa ili uone ni kama hawana makosa, labda huyu mama anadanganya, lakini wenyewe watajionea, utaona wenyewe wakipiga magoti wakikwambia haki, tunakuomba msamaha. Yeah.
So, kutoka hapa sasa tutafanya nini? Unajua unafaa kuwaambia chenye wanafaa kufanya, kama ni hiyo mali wanafaa kurudisha lini, ndio tujue chenye.
Si unaona nimewaambia wanaweza songa kando kidogo, wajadili, waone iwapo watarudisha, ama pia kama hawana hiyo muda ni sawa tu, wenyewe watajionea.
Anatuambia kama nani?
Yeah.
Haturudishi.
So nyinyi mnarudisha mali lini?
Haturudishi mali yetu.
Mbona mnajigonga kifua mrudishi mali yangu?
Haturudishi. Haturudishi.
Mali yangu, hebu nendeni mniletee mali yangu. Pesa na nyumba, title deed za manyumba mbili.
Unajua mahali iko?
Najua mko nazo.
Unajua mahali iko?
Wewe umesema uko nazo.
Enda uchukue, enda uchukue, enda uchukue kama
Wewe umesema uko nazo.
Daktari anajua,
unajua mahali iko. Ama muende na daktari.
endeni tu na daktari mchukue.
Endeni mchukue.
Si anaona mbali. Endeni tu na daktari. Si waende na daktari. Sisi tuko sawa.
Nyinyi mko sawa.
Mgonjwa ako pale. Na ndio anahitaji daktari. Waende naye amuonyeshe pale hizo documents.
Daktari, nataka unipee ruhusa ni punish hao watu mpaka waniletee mali yangu.
Naam.
Unipee tu ruhusa ni wapunish, uniletee mali yangu.
Ungekuwa umeanza.
Bila shaka nikiwa hapa utapata kila kitu kilicho chako.
Ni sawa.
Unaona sasa mi kwangu labda mi nakupa tu mkono, alafu hiyo itakuwa command, unaweza wafanyia kitu chochote.
Ni sawa.
Yeah, ulikuwa unataka nikupe command gani?
Ati?
Ulikuwa unataka labda nikupe command gani?
Kwa?
Command gani? Ulikuwa unataka wafanye nini?
Command. Mi nataka waniletee pesa, nini hizo documents zangu na pesa zangu. Si wanajua mali ziko? Waende tu wapange waniletee.
Na wakikataa ulikuwa unataka wafanye
Si tunaweza wapanish na kujikuna hivi. Kwani?
Na saa haina shida.
Mrefu wa sheria.
Wajikune mpaka walete hizo pesa.
Mkono wa serikali ni mrefu.
Mimi namuuliza kujikuna tu hivi documents zinatoka.
Utajua. Utajua.
Mzaha.
Sasa si nimejikuna. Kuja nisaidie. Nimejikuna.
Kune.
Umepata?
Daktari, acha tusikize kutoka daktari.
Kwa sasa wanacheka, wanaongea. Lakini kuna wakati watakuwa wanakulilia kuambia kitu samehe. Na ni wewe utakuwa na control, wewe mwenyewe utaamua venye utafikiria.
Mimi nataka nirudishie, na kama hawatarudisha kwa amani, lazima tuwapunish.
So Baba Felix, niwaulize, mko ready kurudisha?
No.
Turudishi kitu kwa sababu hapa sio kotini. Udaktari haisaidii kitu.
Na mali ni yetu.
mgonjwa ni yule.
Na mali ni yetu. Sisi hakuna mahali naona tulimuibia. Hakuna.